Mosi 2025 kutoka Dodoma nchini Tanzania. Hii ni Sky TV na karibu katika ulimwengu wa habari. Habari kuu usiku huu, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Mpango akutana na kufanya mazungumzo na viongozi wa Vietnam na Denmark. Na katika habari za kimataifa, UN wasema ni lazima misaada iongezwe kusaidia nchi masikini. Na katika michezo tutaungana na Johannes Michael hapo baadaye. Na mtazamaji wa Sky TV, karibu katika ulimwengu wa habari. Mimi ni Mariango Mugeta. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Mpango amekutana kufanya mazungumzo na Naibu Waziri Mkuu wa Vietnam Mheshimiwa Ho Duc Phoc, pamoja na mazungumzo yaliyofanyika kando ya mkutano wa 4 wa kimataifa kuhusu ufadhili wa maendeleo unaofanyika jijini Seville nchini Hispania. Min Joseph ana undani wa taarifa ifuatayo.
Katika mazungumzo hayo, makamu wa rais amesema serikali ya Tanzania inathamini ushirikiano uliopo baina yake na Vietnam ambao umedumu kwa miaka 60 hivi sasa. Amesema Vietnam ni kati ya nchi za kwanza zilizofungua ubalozi mapema zaidi mara baada ya uhuru na kushirikiana na Tanzania kupitia serikali na Chama cha Mapinduzi na wananchi. Amesema serikali ya Tanzania itaendeleza ushirikiano mzuri uliopo na Vietnam ikiwemo kuunga mkono kwenye masuala yenye maslahi ya pamoja katika majukwaa ya kimataifa. Makamu wa Rais amesema ushirikiano uliopo baina ya Tanzania na Vietnam unapaswa kuongezwa zaidi katika uwekezaji, kilimo, biashara na masuala ya ulinzi na kushirikiana pia katika masuala ya kikanda na kimataifa.
Your Excellency, let me again emphasize that we have been supporting one another and will continue to support one another in international fora on issues of mutual interest. You talked about our trade relations. They are very good. We would want to do more with Vietnam on trade, on investment, in agriculture. We would want to continue collaborating in defense and security. And as I said, continue to cooperate in all regional and international matters. Yeah, now, in order to strengthen our relations, I recall, I think it was in December of 2014, when Vietnam hosted Tanzania for the first Joint Permanent Commission. So we would now want to host the second Joint Permanent Commission meeting after the general elections, which we'll be having in October this year.
Katika hatua nyingine, makamu wa rais amekutana na kufanya mazungumzo na waziri wa nchi aliyeshughulikia maendeleo wa Denmark, mazungumzo yaliyolenga kuimarisha zaidi ushirikiano wa kimaendeleo baina ya Tanzania na Denmark.
We would like to have a Tanzania-Denmark Business Forum established, where we could exchange ideas and identify investment opportunities. Yeah? But otherwise, in terms of some of our priority areas, clean energy is one of the areas that we would like to focus on. I don't know if you are aware that our president, Dr. Samia Suluhu Hassan, is the African champion of clean cooking. And recently we also held a major Africa-wide conference on energy, where we strive to provide energy to 300 million Africans.
Makamu wa Rais ameishukuru Denmark kwa mchango iliyotoa katika maendeleo ya Tanzania katika sekta mbalimbali za uchumi ambazo zimebadili maisha ya Watanzania ikiwemo miundombinu, sekta ya fedha, afya, maji na mengineyo. Mazungumzo hayo yamesisitiza ushirikiano wa kimkakati zaidi katika biashara na uwekezaji na sekta zingine zenye manufaa kwa pande zote mbili ikiwemo nishati, mazingira, kilimo janja, miundombinu na kuiwezesha sekta binafsi. Katika hatua nyingine, makamu wa rais ameshiriki mkutano wa pembezoni wa nchi zinazoendelea ulioongozwa na waziri mkuu wa Nepali na kuhudhuriwa na mataifa rafiki yaliyoendelea. Mkutano huo umejadili tathmini ya utekelezaji wa azimio la mkutano wa tano wa Umoja wa Mataifa wa nchi zinazoendelea uliofanyika Doha nchini Katari mwaka 2023. Aidha, mkutano huo umelenga kupanga mikakati katika kukabiliana na changamoto zilizojitokeza tangu azimio la Doha, hususani masuala ya ufadhili pamoja na kuweka msisitizo katika kuongeza jitihada za kukusanya mapato ya ndani ili kufikia lengo la asilimia 13 ya pato la taifa. Mindi Joseph, Sky TV.
Naam, asante Mind Joseph kwa taarifa hiyo. Ikiwa imesalia siku moja tu kuhitimisha uchukuaji wa fomu kwa watia nia na nafasi mbalimbali ikiwemo ubunge kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, viongozi wa madereva bajaji na bodaboda katika mji wa Tunduma wamejitokeza kwa wingi katika kuhakikisha kuwa kumlipia fomu ya kutia nia ya ubunge aliyekuwa mbunge wa jimbo hilo na naibu waziri wa kilimo Mheshimiwa David Silinde. John Kiango ana undani wa taarifa ifuatayo.
Wakizungumza na Sky TV wamesema kuwa moja ya sababu kubwa ni kutambua thamani yake katika uongozi.
Sisi ni vijana wa bajaji na bodaboda, tumekuja hapa kukulipia fomu. Tumekuja hapa kukulipia fomu, na hii inatokana na thamani yako kwetu. Yaani sisi tumetambua thamani yako katika kipindi ambacho tumeishi na wewe hapa kwetu Tunduma. Vijana bado wanakuhitaji. Wanakuhitaji, na nimezungumza hapa kwamba bado tuna mpango na wewe kwa sababu tumenufaika kupitia wewe, tumepata mikopo na mpaka saizi bado kuna vijana wangu tena wapo mbioni kupokea mikopo pale halmashauri, achilia mbali haya mengine ambayo umeyafanya. Sasa leo tumejitoa kuja kukulipia fomu na kukukabidhi kama hivi ili ugombee kwa mara nyingine, kwa sababu bado tunakuhitaji. Naomba upokee fomu hizi.
Kwa upande wake, mtiania ya ubunge jimbo hilo la Tunduma David Silinde alikuwa na haya ya kuzungumza baada ya kuchukua fomu.
Nimefika katika ofisi za Chama cha Mapinduzi wilaya ya Momba kwa ajili ya kuchukua fomu ya kuendeleza pale nilipoishia, kwa maana ninagombea katika nafasi ya ubunge katika jimbo la Tunduma. Lakini la pili, niwashukuru sana vijana wa bodaboda pamoja na bajaji wa halmashauri ya mji wa Tunduma kwa kujitolea na kunilipia fomu hii. Niseme tu ukweli mbele ya Mwenyezi Mungu, nilikuwa sifahamu jambo hili na wameniambia asubuhi. Kwa hiyo nikawaambia basi mimi mwenyewe nilikuwa nimejipanga kulipa, lakini kwa sababu ya upendo wenu basi nitafika. Siji kuwaambia wananchi na kwenda kufanya nini. Wananchi wameona nimefanya nini katika miaka mitano. Magorofa kwenye mji wa Tunduma yanazungumza, vituo vya afya vinazungumza, tunaendelea na ujenzi wa barabara za lami, mikopo kwa makundi ya kina mama, vijana na watu wenye ulemavu inaonekana. Mapato tumepandisha kwa kiwango ambacho hakuna mtu alitarajia. Ndio maana unaona hata leo vijana wa bodaboda na bajaji wamekuja kwa sababu tumewanyanyua maisha yao, wameacha shughuli za zamani zisizo rasmi, sasa hivi wapo katika mifumo rasmi. Kwa hiyo nikipata nafasi kwa awamu nyingine, wananchi wategemee makubwa zaidi kuliko yale ambayo nimeyafanya katika kipindi hiki.
Aidha, katika jimbo la Vwawa wilayani Mbozi, aliyekuwa mbunge wa jimbo hilo Mheshimiwa Japhet Hasunga amerudisha fomu ya kutiania ya kuendelea kuwa mbunge wa jimbo hilo. Nikiripoti kutoka mkoani Songwe, mimi John Kiango, Sky TV.
Naam, asante kwa taarifa hiyo. Waziri wa Maliasili na Utalii Balozi Dr. Pindi Chana amewataka makamishna wasaidizi wa manaibu kamishna waliohitimu mafunzo ya uongozi na kupandishwa vyeo kuhakikisha kwamba wanatumia vyema vyeo walivyopewa ikiwa ni pamoja na kulinda eneo la hifadhi ya Ngorongoro. Amina Ngahewa kutoka jijini Arusha ana undani wa taarifa ifuatayo.
Waziri huyo ametoa msisitizo huo katika tukio maalum la kuwapandisha vyeo makamishna wasaidizi pamoja na manaibu kamishna waliohitimu mafunzo maalum ya uongozi, ambapo amesema ni vyema wakatumia vyeo vyao katika kulinda rasilimali pamoja na mapato yanayozalishwa na mamlaka hiyo.
Mnapovaa vyeo vya kijeshi, mnapaswa kuonyesha dhamira ya dhati kutumikia na kulinda eneo la hifadhi ya Ngorongoro Na kuelewa kwamba vyeo hivi kwa kweli vinakuja na majukumu makubwa ambayo yanahitaji mjitume na kuwajibika. Hivyo tunategemea ninyi kuwa mfano bora kabisa wa maadili kama jinsi ambavyo imekuwa kawaida yenu, nidhamu na uaminifu katika majukumu yenu. Tuhakikishe, na ni wajibu wenu, hakikisheni mnaendelea kuwa wabunifu na kuongeza mapato ya mamlaka. Sambamba na hilo, hakikisheni kunakuwa na nidhamu katika matumizi ya fedha za mamlaka kama ilivyo kawaida yetu.
Kwa upande wake, kamishna wa hifadhi ya mamlaka ya Ngorongoro Abdrazaki Badru amesema matarajio ya mamlaka kwa maafisa hao ni kuongeza ufanisi katika usimamizi wa rasilimali pamoja na kuhakikisha nidhamu kama msingi wa uongozi bora.
Moja kati ya ingredient muhimu sana ambayo inahimizwa katika mafunzo na tunaamini itatokea ni nidhamu. Nidhamu, kwa sababu sisi katika utendaji wa kazi kama mamlaka, nidhamu ni sifa moja muhimu sana, na nidhamu lazima isimamiwe na uongozi. Kwa hivyo tunaamini kwamba kwa kuhitimu mafunzo haya, viongozi waliohitimu leo na kuvalishwa vyeo watakuwa machampioni wa kusimamia ajenda ya nidhamu, kwa sababu tunaamini kwamba nidhamu ndiyo itakayochangia katika ufanisi wa kutekeleza majukumu yetu.
Naye mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro Meja Jenerali mstaafu Venansi Mabeyo amesisitiza suala la uadilifu na uaminifu katika usimamizi na utekelezaji wa majukumu ya kimamlaka.
Mafanikio ya taasisi kama NCA yanategemea sana uadilifu na uongozi na uwezo wa viongozi wake. Hivyo basi, mnaovishwa leo mmebeba matumaini mapya ya taasisi. Tuwaonyeshe Watanzania na dunia kwamba Ngorongoro ina watu sahihi kwa kazi sahihi.
Kutoka mkoani Arusha, Amina Ngahewa, Sky TV.
Na mnatazama Ulimwengu wa Habari, na habari kuu usiku huu, Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imeahirisha hadi Julai 11, 2025 shauri la uchochezi na kuchapisha taarifa za uongo kwenye mtandao wa YouTube na mkabili mwenyekiti wa Chadema Tundu Antipas Lissu. Naam, karibu tena mtazamaji, na hii ni Sky TV katika Ulimwengu wa Habari. Mimi ni Mariango Mugeta. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imeahirisha hadi Julai 11, 2025 shauri namba 8606 mkwaju 2025 la uchochezi na kuchapisha taarifa za uongo kwenye mtandao wa YouTube na mkabili mwenyekiti wa Chadema Tundu Antipas Lissu. Hakimu mfawidhi Godfrey Muhini amesema ameahirisha shauri hilo kutokana na kuwepo kwa kesi ya mapitio ya shauri hilo la uchochezi katika Mahakama Kuu ya Tanzania na masjala ndogo Dar es Salaam ambayo ilifunguliwa na Lissu na ambayo inatarajiwa kutolewa uamuzi tarehe 11 Julai 2025. Akizungumza katika viunga vya mahakama hiyo, wakili wa Lissu Rugemeleza Nshala amesema kwamba Lissu alifungua mashauri mawili, moja ikiwa ni kurejesha kwa uamuzi wa mahakama ya Kisutu kutokutoa uamuzi juu ya maombi ya Lissu kupinga mashahidi kutoka katika kudai kuwa anahatarisha haki yake na kusikilizwa kwa haki pamoja na ukamilifu. Tupate taarifa zaidi.
Mahakama Kuu, maombi namba 1449 6 2025 pamoja na maombi namba 1563 5 mwaka 2025, maombi ambayo kadri mlivyoeleza nyinyi wenyewe hayajatolewa maamuzi mpaka sasa hivi. Sasa kwa sababu kwenye usikilizaji wa maombi kumbukumbu za mahakama hii zinahusika, kwenye usikilizaji wa maombi ya mahakama hiyo ya juu kumbukumbu za mahakama hii zinahusika. Kwa vyovyote vile rekodi za mahakama kwenye mwenendo huu, hasa hasa kwenye mwenendo huu kuhusiana na maombi yale ya mwanzo zitaathirika na maamuzi ya Mahakama Kuu yatakayotolewa kwenye maombi hayo. Na jalada hilo kimsingi nalo pia limeshaitishwa, halipo hapa. Kwa hiyo hata hapa mimi mwenyewe sina access ya hilo jalada la kesi.
Kwa sababu sina access ya jalada ya kesi na siwezi kuendelea na mwenendo wa shauri kwa misingi hiyo. Kwa hiyo uwepo wa kesi hizo Mahakama Kuu ambazo zinahusiana na amri za mahakama hii kwenye kesi hii vinanifanya nikubaliane na maombi ya kuahirisha shauri mpaka hapo Mahakama Kuu itakapotoa maamuzi yake, mpaka hapo Mahakama Kuu itakapotoa maamuzi kwenye hayo mashauri hayo mawili, kwenye mashauri hayo mawili. Kwa hiyo nitaahirisha shauri kwa muda ambao usiojulikana mpaka tutakapopata maamuzi hayo ya mahakama, mpaka tutakapopata maamuzi hayo ya mahakama. Na tarehe ya kusikilizwa shauri mtapewa summons. Tarehe ya kusikiliza shauri mtapewa summons.
Tarehe 1 ya mwezi wa 7 mwaka 2025, Mahakama ya Hakimu Mkazi ya Dar es Salaam katika eneo la Kisutu ilikuwa inasikiliza kesi ya matumizi mabaya ya mtandao ambayo ilikuwa inamhusu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ndugu Tundu Antipas Mughwai Lissu mbele ya hakimu mfawidhi Muhini. Sasa kesi ile ilitakiwa iendelee kusikilizwa, lakini upande wa mashtaka umesema kwamba unaomba kesi hii iahirishwe kutokana na kwamba kuna maombi ya mapitio ambayo upande wa wakili wa mshtakiwa Tundu Lissu umewasilisha katika Mahakama Kuu ya Dar es Salaam. Wakili au mshtakiwa Tundu Lissu amepeleka maombi hayo katika Mahakama Kuu na shauri hilo lilikuja katika Mahakama Kuu ya Dar es Salaam tarehe 28 mwezi huu wa sita, mwezi wa sita ambao mwezi umepita, ambako Jaji Mkwizu alisikiza mapingamizi ya serikali kwa sababu serikali waliweka mapingamizi kule, na tarehe 11 mwezi wa saba mwezi huu mwaka huu atatoa uamuzi wake juu ya mapingamizi ya serikali. Aidha, kuna kesi nyingine ya pili ambayo imepelekwa mahakamani ambayo inapinga vile vile kutolewa kwa jinsi kile kiapo ambacho serikali kiliwaruhusu, yale maombi ambayo yaliruhusu serikali kuleta mashahidi wao kwa kificho, kwamba kwa kuyasoma tu, kwa sababu ilisikizwa upande mmoja, yanaonyesha kwamba hapakuwepo na ushahidi au mazingira ya kutosha kumwezesha hakimu kuweza kufikia uamuzi ule aliofikia wa kuruhusu kutolewa ushahidi wa kificho kwa watu ambao sio maaskari. Kwa hiyo na hiyo ni swala vile vile liko kwa hakimu au kwa Jaji Elizabeth Mkwizu katika Mahakama Kuu ya Dar es Salaam. Sasa kutokana na kuwepo kwa mashauri haya mawili, upande wa jamhuri umeomba kwamba kesi hii iahirishwe. Kwa upande wa utetezi, mawakili wa utetezi tulipinga hoja hiyo, tukasema kwamba hayo hayahusiani, kwa sababu mashahidi ambao walikuwa wakitoa ushahidi hapa katika mahakama hii ni wale ambao hawakuwa, ambao ni maaskari. Lakini mwisho baada ya hizo hoja zote, hakimu amesema kwamba yeye anaamua kuahirisha shauri hili hadi kwa tarehe ambayo itajulikana, ikisubiri kwamba maamuzi ya Mahakama Kuu katika mashauri ya mawili ya mapitio yaweze kutoka, na baada ya mapitio ya maamuzi hayo ya Mahakama Kuu kutoka kuhusiana na maombi mawili ambayo yamewasilishwa kwa niaba ya Tundu Antipas Lissu kule Mahakama Kuu, ndipo kesi itaweza kujulikana kwamba itakuja lini. Kwa hiyo kwa hii kesi ya mambo ya uchochezi ya sheria za mitandao kwa hapa Kisutu imeahirishwa mpaka tarehe itakapotajwa tena na mahakama baada ya maamuzi ya Mahakama Kuu kuwa yametoka.
Naam, wagombea wanaoomba kupitishwa na Chama cha Mapinduzi katika kugombea nafasi ya ubunge katika majimbo manne kwenye wilaya ya Geita wameendelea kuchukua na kurejesha fomu katika ofisi za chama hicho zilizopo katika mji wa Geita. Michael Francis Bundara ana undani wa taarifa ifuatayo kutoka mkoani Geita.
Wagombea wa nafasi hiyo wanaomba kupitishwa kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi CCM katika majimbo ya Geita, Busanda, Geita mjini na jimbo jipya la Katoro wameendelea kufika katika ofisi za Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Geita, wengine wakirejesha fomu walizokuwa wamezichukua. Miongoni mwa wagombea hao waliorejesha fomu ni pamoja na Aliet George Ngaiza ambaye ni mwenyekiti wa shirikisho la wachimbaji wadogo wa madini wilaya ya Geita Gerema, na pia ni katibu wa kampuni ya Wanasage, mwenye elimu ya shahada ya uzamili ya mipango na utawala kutoka Chuo Kikuu cha Jordan, pamoja na mhandisi Kija Ntemi ambaye ni makamu mwenyekiti wa wachimbaji wa madini wilaya ya Chato, mwenye wasifu wa elimu ya shahada ya ujenzi na mtiania wa ubunge wa Afrika Mashariki mwaka 2022.
Unajua uongozi ni hekima, busara, na uongozi ni inborn, yani iliyozaliwa nayo. Kwa hiyo wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, na wakati sahihi ndio huu sasa. Ndio maana nimetia nia kugombea hili.
Nimechukua fomu ya kutia nia katika jimbo la Katoro. Lengo langu katika kutia nia katika jimbo la Katoro ni kwa sababu ya Kwanza chama chetu kizuri cha CCM kinachofanya vizuri katika nchi yetu, kinachoongoza vizuri kikiongoza na Mama Samia Suluhu Hassan. Hawa ni watu ambao wanatupa kwanza moyo wa kuongoza kwa sababu wameweza, wamefanya vizuri katika chama chetu na pamoja na serikali.
Nia yangu kwa nini ninataka kugombea jimbo la Busanda? Kwanza nimeishi maisha ya wanabusanda muda mrefu, hili jimbo ninalijua vizuri. Niwaombe tu wajumbe pamoja na wananchi waridhie ili niweze kuwa mbunge wao. Naahidi kuwa mbunifu, mpambanaji na vile vile naahidi kufuatilia hasa zile tunu ambazo tumeachiwa, maendeleo ambayo serikali yetu imetuletea.
Anafanya kazi vizuri sana, basi na imani anahitaji pia watu wa kumsaidia wanaweza kufanya naye kazi vizuri sana. Kwa hiyo mimi na historia nzuri tu na watu wa Geita. Kwa hiyo nikaona nimewahi kuwa mwakilishi kupitia viti maalum, nikasema nichukue fursa hii sasa nigombee jimbo. Kwa hiyo mimi nagombea, nimechukua fomu ya kuomba kugombea ubunge wa jimbo la Geita mjini.
Na baadhi ya wananchi wanaoshuhudia mchakato huo wa uchukuaji wa fomu ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM wameeleza namna ambavyo tangu zoezi la uchukuaji na urejeshaji wa fomu limeanza, wakisema kwamba kumekuwa na pilikapilika katika ofisi hii ya Chama cha Mapinduzi CCM.
Kuhusu wagombea, yani mimi naona kwa kweli safari hii mwitiko ni mkubwa, watu wanachukua fomu na kurejesha kwa kasi kubwa na watu wamejitokeza.
Naitwa Lucia John, ni muuzaji wa nguo za chama hapa Geita, niko wilayani. Kiukweli toka fomu zianze kutolewa, mwitikio wao ni mkubwa na tunaona kuna ushindani mkubwa kweli, watu wameitikia vizuri na wamekuja kuchukua fomu. Ndio. Kiukweli kabla ya kuanza kutolewa fomu kulikuwa hakuna hii watu yani heka heka hizi, lakini baada ya kuanza kutolewa fomu kutoka hiyo Jumamosi watu wanapishana sana, tunawaona wengi wamekuja kuchukua fomu.
Mpaka kufikia Julai mosi ya mwaka 2025, ni siku 4 zimepita za kuchukua na kurejesha fomu, ambapo Julai 2 ni mwisho wa mchakato wa kuomba kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi CCM katika ngazi ya ubunge na udiwani. Kutoka mkoani Geita, Michael Francis Bundala, Sky.
Naam, ni vuguvugu hilo la kuhakikisha kwamba kila mwenye haki ya msingi anafanya kwa ajili ya kuomba nafasi ya kuongoza wananchi katika eneo lake husika. Ikiwa imesalia siku moja tu kuhitimisha kwa zoezi la uchukuaji na urejeshwaji wa fomu za kuwania nafasi ya udiwani na ubunge kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, wito umetolewa kwa wanawake kujitokeza kwa wingi kugombea nafasi mbalimbali katika chama hicho. Nora Damian ana taarifa zaidi.
Akizungumza leo na vyombo vya habari, Katibu wa Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi UWT wilaya ya Ilala, Rosemary Mwakisalu, amesema hadi jana wanawake waliojitokeza kwa nafasi ya udiwani wa viti maalum ni 63, walioomba kwenye kata ni 52 na walioomba nafasi ya ubunge ni 10.
Tangu tumeanza tarehe 28 mwezi wa 6 mpaka leo tarehe 1 mwezi wa 7, wanawake wanaendelea kujitokeza kwa wingi katika wilaya yetu ya Ilala kuchukua fomu kwa nafasi mbalimbali. Na niendelee kuwasihi wanawake wengine, bado nafasi ipo, muda bado upo. Mwisho ni kesho tarehe 2 mwezi wa 7 saa 10 kamili jioni. Kwa hiyo nitoe wito kwa wanawake wote wanaotoka wilaya ya Ilala wajitokeze kwa wingi kuchukua fomu, na gharama yetu ya fomu ni shilingi 50,000 tu. Hakuna mchango mwingine wowote unaotolewa. Kwa kazi kubwa aliyoifanya Daktari Samia Suluhu Hassan, akiwa mwanamke aliyetuonyesha njia, tuna kila sababu ya wanawake kutoka kugombea nafasi za uongozi. Usijiogope kwa sababu una fedha, usijiogope kwa sababu ni maskini, usiogope kwa sababu huna mtu wa kukusemea. Chama cha Mapinduzi kinambeba kila mwanachama, kila mwananchi ambaye ameridhia ndani ya nafsi yake kuomba nafasi ya uongozi. Kwa hiyo mimi nawasihi sana wanawake, hitaji langu bado kama katibu wa Ilala naona idadi ya wanawake haijaniridhisha. Mpaka sasa, mpaka jana, idadi ya jana na wanawake 115 nafasi za udiwani wa kata na udiwani wa viti maalum. Natamani nifikishe wanawake 200. Kwa hiyo nitoe wito ngazi za kata, Wanawake wagombee, watumishi wasiogope. Mwanamke yeyote hata kama ni mama ntilie, watu wenye ulemavu, wenye uhitaji maalum wajitokeze, waje wachukue fomu. Hii fursa ni ya kwao. Nikipata watu wenye ulemavu itatusaidia kwa sababu wao watakuwa na sauti ya kuwasemea watu wenye uhitaji wanapokuwa halmashauri.
Na mimi pia nimetumia nafasi yangu ya uongozi kuhamasisha wanawake na mimi kuthubutu kugombea nafasi ya udiwani viti maalum. Niko hapa kwa ajili ya kuchukua fomu na niendelee kutoa wito kwa wanawake wenzangu wengi zaidi wajitokeze, fursa ni nyingi, chama kina demokrasia na wakaribisha sana wanawake, tusirudi nyuma, wakati ni sasa.
Nimekuja kuchukua fomu hapa Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam kuomba nafasi ya udiwani viti maalum. Nimeshawishika kuomba nafasi hii kwa ajili ya kuongeza nguvu na mchango kwa upande wa kina mama na jamii kwa ujumla.
Kutoka Dar es Salaam, Nora Damian, Sky TV.
Naam, na huko Dodoma mwitikio wa Watanzania umezidi kuwa mkubwa zaidi. Tunaungana na Virginia Paul ana taarifa ifuatayo.
Katika kuelekea uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba mwaka huu, mwitikio wa Watanzania umekuwa mkubwa. Katika mkoa wa Dodoma, Watanzania wamejitokeza kwa wingi kuchukua na kurejesha fomu za kuwania nafasi mbalimbali za uongozi ikiwemo nafasi ya udiwani.
Kwa majina naitwa Jackson Peter Chiwanga, ni mkazi wa mtaa wa Mnadani uliopo kata ya Kikombo, wilaya ya Dodoma mjini, mkoani Dodoma. Leo nashukuru Mungu baada ya kuchukua fomu yangu ya kugombea kiti cha nafasi ya udiwani katika kata hii ya Kikombo jana. Mungu huyu mwingi wa rehema ameweza kunisaidia leo kuamka salama na kuweza kuirudisha wakati huu wa mida ya saa 8 hii mchana katika ofisi yangu ya katibu kata wa Chama cha Mapinduzi kata hii ya Kikombo. Ni chama kilichotulea, ni chama kilicholea wazazi wetu. Kwa na mimi nimeona wakati bado nina nguvu kama kijana, basi kunadi ilani na kupambania chama, kupambania maendeleo na yale yote ambayo chama kimeamua kuyatekeleza katika nchi yetu ya Tanzania.
Mimi ni Virginia Paul, Sky TV.
Naam, kila la heri Bwana Peter Chiwanga katika harakati ya udiwani. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linamshikilia mwanamke mmoja Zura Juma Matengo kwa tuhuma za kumuua mtoto wake wa miezi 7 na kujeruhi wengine watu wawili. Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro amesema tukio hilo limetokea jana saa 6 mchana maeneo ya Nyumba Nyeupe Maji Matitu Mbagala Temeke, ambako mtuhumiwa anadaiwa alitumia kitu chenye ncha kali kutenda kosa hilo. Tupate taarifa zaidi.
Tukio hili limetokea tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka huu wa 2025 majira ya saa 6 mchana maeneo ya Nyumba Nyeupe ambayo yapo eneo la Maji Matitu, Mbagala, Temeke jijini Dar es Salaam. Mtuhumiwa huyu inadaiwa kwenye muda huo ambao nimeutaja na tarehe hiyo alitumia kitu chenye ncha kali kumjeruhi na baadaye kumsababishia kifo mwanaye ambaye alikuwa amelala kitandani. Na baada ya hapo mtuhumiwa huyo alitoka nje na kuwajeruhi watu wengine wawili ambao tayari nimewataja. Kufuatia mauaji hayo, Jeshi la Polisi Kanda Maalumu ya Dar es Salaam kwa kushirikiana na taasisi zingine za kisayansi, kwa pamoja wanachunguza kisa hiki na baadaye taratibu zingine za kisheria zitafuata.
Na mtazamaji, tamati ya habari za kitaifa. Mapumziko mafupi, utakaporejea moja kwa moja ni habari za biashara na uchumi.
TV.
Jambo Entebbe, jambo Zanzibar. Air Tanzania inakuletea ruti mpya, yani Dar es Salaam moja kwa moja mpaka Entebbe, halafu Entebbe shwa mpaka Zanzibar, visiwa vya karafuu. Safari moja amazing, bei ni bomba kabisa. Dar to Entebbe ni kuanzia USD 159 tu. Entebbe to Zanzibar ni kuanzia USD 155 tu. Safiri kwa raha na uhakika kila Jumatatu, Ijumaa na Jumapili. Usikubali hadithi, pakua Air Tanzania app au tembelea www.airtanzania.co.tz na ukate tiketi yako leo. Kwa mawasiliano zaidi piga jumlisha 255 748 77 39 00. Air Tanzania, the wings of Kilimanjaro.
Sky TV.
Biashara na uchumi.
Karibu katika habari za biashara na uchumi. Mimi ni Godelius Gaspar. Mkuu wa mkoa wa Kagera Mheshimiwa Fatma Mwassa ameeleza hatua kubwa zilizopigwa na mkoa huo katika sekta ya biashara, hususan biashara ya kahawa, ndizi na senene katika kipindi cha miaka 4 tangu kuingia madarakani kwa Rais wa awamu ya sita Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Akizungumza Julai 1, 2025 katika ukumbi wa idara ya habari Maelezo jijini Dodoma wakati wa kutoa tathmini ya maendeleo ya mkoa wa Kagera katika kipengele cha biashara na ukuaji wa uchumi, Mheshimiwa Mwassa amesema mafanikio hayo yamechangiwa na mazingira bora ya kisera na uwezeshaji wa serikali ya awamu ya sita. Kwa mujibu wa Mheshimiwa Mwassa, idadi ya biashara rasmi mkoani Kagera imeongezeka kutoka biashara 16,376 mwaka 2021 hadi kufikia 25,378 mwaka 2025, ikiwa ni ongezeko la 55%.
Nafahamu sisi ndio tunaoongoza kwa uzalishaji wa ndizi Tanzania, lakini tunaongoza pia kwa uzalishaji wa kahawa tukiwa tunazalisha takribani tani 54,203 kwa mwaka. Tunafanya vizuri katika sekta ya kilimo, vizuri sana. Na ukija Kagera utaona Kagera ni ya kijani kabisa. Na kwa kulitambua hilo tukaona kama tumesema 80% ya wakazi wa Kagera wanategemea kilimo, na Kagera ni ya kijani, ina mvua za kutosha milimita kati ya 800 mpaka 2000 kwa mwaka. Tukasema turudishe nguvu kazi ya vijana kwenye kilimo. Tumeanza na kuweka block farms za vijana, kuwarudisha kwenye kilimo ambako wanazalisha kahawa, wanazalisha ndizi na maharage na mazao mengine. Kwa hiyo shamba namba 1 ambalo linapatikana wilayani Muleba, kijiji cha Makongoro, sasa hivi linaenda vizuri sana. Hapa tumeweka vijana 300. Lakini mwaka huu tumeandaa ekari 4,000 za vijana katika wilaya za Karagwe, Misenyi na Muleba, na upandaji utaanza mwezi Septemba. Na kwa sababu hiyo tutakuwa tumeajiri vijana 4,000. Na niseme kwamba namshukuru sana Mungu kwamba vijana wamelipokea jambo hili vizuri, wameitikia, wametuelewa na wamekubali kuingia huko. Na hata bodaboda wana shauku kubwa, na tumewatengea eneo la eka 1,000 la kwenda kulima, kwa sababu tulipokuwa tukifanya nao mijadala na mazungumzo tuliwaambia ukweli. Bodaboda raha yake kuiendesha ukiwa kijana, unafanya shwa shwa, unapinda kabisa na helmet yako, unasikia raha. Mgongo ukianza kuchoka, unatamani kufanya kazi nyingine tofauti nje ya bodaboda. Na wakatuelewa sana. Kwa hiyo wameitikia, na kule Karagwe tutakuwa na block maalum ya vijana wa bodaboda ambao watakuwa wanaendesha bodaboda.
Katika kuwawezesha wafanyabiashara wadogo, ofisi maalum kwa ajili yao imejengwa kwa gharama ya shilingi milioni 35, ambapo katika ujenzi huo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alichangia fedha kiasi cha shilingi milioni 10 kusaidia utekelezaji wa mradi huo.
Mikakati yetu kwenye sekta ya kilimo, lakini tunajenga masoko makubwa sana pale Misenyi Bunazi Tunajenga soko kubwa sana la kisasa, tuseme litakuwa kama mall, litakalogharimu zaidi ya shilingi bilioni 16. Lakini lengo la jengo hili ni kuhakikisha kwamba mji unapendeza, lakini biashara inaongezeka na mapato ya halmashauri yanaongezeka. Tunategesha tena vitega uchumi vikubwa kwa ajili ya kukusanya mapato eneo la Mutukula. Hali kadhalika Kyero tumejenga soko kubwa la mazao, na soko hilo hilo tumejenga Ngara pia. Lengo ni kuzuia wenzetu wa nchi jirani kuja kurangua. Kwa mfano sasa hivi watu wanatoka Uganda, wanatoka Burundi, wanakuja wanarangua ndizi na wakifika kule wanazi export. Sasa sisi tunataka tuzizalishe sisi, tuziuze sisi kwa bei tunayotaka sisi, na ikibidi ku export sisi ndio tu export. Kwa mfano kwa sasa mkulima anaweza akauzia ndizi shambani mkungu shilingi 5,000 hadi 10,000, lakini ukija soko la hapa mkungu wa ndizi ni shilingi 50,000. Sasa unaona anavyoluzi, aliyelima anapata 10,000, middleman anapata zaidi. Na hii ndiyo sababu inayopelekea watu kusema mkoa fulani ni maskini zaidi. Si masikini, ni matajiri, lakini walikuwa hawajawezeshwa kujua namna gani ya kuyafikia masoko na kuuza kwa bei halisia wanayotakiwa kuuza.
Na sasa tutazame viwango vya fedha kutoka Benki Kuu ya Tanzania BOT. Habari za biashara na
Biashara na uchumi.
Naam, asante sana Godliness Gaspar kwa kutupitisha katika biashara na uchumi katika ulimwengu wa habari. Mapumziko mafupi mtazamaji, na tutakaporejea tutaungana Pius Jayunga katika habari za kimataifa, ambapo huko kubwa zaidi ni UN yasema ni lazima misaada iongezwe kusaidia nchi masikini.
Habari za kimataifa.
Ni wasaa wa habari za kimataifa. Karibu, ninaitwa Pius Jayunga. Viongozi wa dunia na zaidi ya wawakilishi 4,000 kuanzia wafanyabiashara, mashirika ya kiraia hadi taasisi za fedha wako katika mji wa Seville, Hispania, kwenye mkutano wa kusaka msukumo mpya wa ufadhili wa maendeleo. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameufungua mkutano huo jana Jumatatu, huku akiuhimiza ulimwengu kufufua injini ya maendeleo katikati ya kitisho kinacholetwa na hatua ya Marekani ya kupunguza misaada na ambacho kinaweza kuwa na athari kubwa katika vita dhidi ya umaskini na vita dhidi ya mabadiliko ya hali ya hewa. Guterres aidha amesema theluthi mbili ya malengo ya maendeleo endelevu ya Umoja wa Mataifa yaliyowekwa kwa mwaka 2030 yalikuwa yamechelewa na zaidi ya dola trilioni 4 za uwekezaji wa kila mwaka zinahitajika ili kufikia malengo hayo. Rais Donald Trump wa Marekani amesitisha misaada kupitia shirika la maendeleo la USAID, huku mataifa mengine tajiri kama Ujerumani, Uingereza na Ufaransa pia yakipunguza ufadhili na kuongeza fedha kwenye bajeti zao za ulinzi.
Kulingana na Guterres, masuala kuanzia ya ushuru wa Trump hadi mivutano huko Mashariki ya Kati na Ukraine kwa pamoja yanatatiza biashara ya kimataifa na kuathiri pakubwa mshikamano wa kidiplomasia unaohitajika katika juhudi za kuzisaidia nchi kuondokana na umaskini. Kwingineko, serikali ya Marekani imeiondolea rasmi Syria vikwazo baada ya Rais Donald Trump kutia saini amri siku ya Jumatatu ya kuondoa vikwazo hivyo. Trump alitangaza nia ya kuondoa vikwazo hivyo katika kipindi cha mwezi mmoja na nusu uliopita wakati alipofanya ziara Mashariki ya Kati. Msemaji wa ikulu ya White House, Karoline Leavitt, amesema kabla ya kusainiwa kwa amri hiyo kwamba inalenga kukuza na kuunga mkono njia ambayo taifa hilo inatumia ya utulivu na amani. Lakini vikwazo vya Marekani dhidi ya rais wa zamani wa Syria Bashar al-Assad na washirika wake havitaondolewa, imesema ikulu ya White House. Lakini pia vikwazo kwa wanaokiuka haki za binadamu, walanguzi wa dawa za kulevya na watu binafsi wanaohusishwa na silaha za kikemikali. Tangu kupinduliwa kwa Assad mnamo Disemba, uongozi mpya wa Syria umekuwa ukipambana na kurejesha ushirika na jumuiya ya kimataifa na kutaka kuondolewa kwa vikwazo vyote. Na hatimaye Rais Donald Trump wa Marekani atakuwa mwenyeji wa Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu kwenye mazungumzo katika ikulu ya White House Jumatatu ijayo. Mazungumzo hayo yanatarajiwa kufanyika huku kiongozi huyo wa Marekani akizidisha mbinyo kwa serikali ya Israeli na Hamas ili kufikia makubaliano ya kusitisha mapigano na kuvimaliza vita huko Gaza. Ziara hiyo imethibitishwa na serikali zote mbili kupitia maafisa ambao walizungumza kwa sharti la kutokutambulishwa kwa kuwa hawakuwa na idhini ya kuzungumzia hilo hadharani. Hii itakuwa ni ziara ya tatu ya Netanyahu mjini Washington tangu Trump aliporudi madarakani mwezi Januari, na inafanyika baada ya Marekani kujiingiza kwenye vita kati ya Israeli na Irani kwa kushambulia maeneo ya nyuklia ya Irani. Mwisho wa habari za kimataifa. Mimi ni Pius Jayunga.
Habari za kimataifa.
Asante Pius Jayunga kutupitisha katika habari za kimataifa. Mtazamaji wa Sky TV katika ulimwengu wa habari, mapumziko mafupi na mara baada ya hapo taungana na Johannes Michael katika michezo na burudani. Kunani?
Sky TV.
Uongozi wa shule za Iyula Malaika Pre and Primary School zilizopo Ntyuka Dodoma na Mantengu B mji wa Vwawa mkoani Songwe unatangaza nafasi za masomo kwa wanafunzi wa awali na msingi.
Kwa wanafunzi wa awali, shule inapokea watoto kuanzia umri wa miaka 2 na kuendelea. Na kwa wanafunzi wa elimu ya msingi, shule ya Iyula Malaika iliyopo Ntyuka jijini Dodoma inapokea wanafunzi kuanzia darasa la kwanza mpaka la 4.
Na shule ya Iyula Malaika iliyopo Vwawa mkoani Songwe inapokea wanafunzi kuanzia darasa la kwanza hadi la tano.
Mzazi au Mlezi unakaribishwa kumleta mwanao katika shule za Yula Malaika kwa elimu bora zaidi.
Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0745 55 73 79 au 0742 06 24 24 na 0793 18 67 16.
Jambo Entebbe, Jambo Zanzibar. Air Tanzania inakuletea ruti mpya, yani Dar es Salaam moja kwa moja mpaka Entebbe, halafu Entebbe shwa mpaka Zanzibar, visiwa vya karafuu. Safari moja amazing, bei ni bomba kabisa. Dar to Entebbe ni kuanzia USD 159 tu. Entebbe to Zanzibar ni kuanzia USD 155 tu. Safiri kwa rana uhakika kila Jumatatu, Ijumaa na Jumapili. Usikubali hadithi, pakua Air Tanzania app au tembelea www.airtanzania.co.tz na ukate tiketi yako leo. Kwa mawasiliano zaidi piga jumlisha 255 748 77 39 00. Air Tanzania, the wings of Kilimanjaro.
Sky TV.
Habari za michezo na burudani.
Huhali gani mtazamaji wa Ulimwengu wa Habari, karibu kwenye habari za michezo na burudani. Mimi ni Johannes Michael. Twende pamoja hadi tamati, ambapo tunaanza na taarifa. Timu ya taifa ya wanawake Tanzania Twiga Stars ipo nchini Morocco kwa ajili ya kujiandaa na michuano ya WAFCON ambayo itafanyika pale nchini Morocco yatakayoanza kutimua vumbi Julai 5 mwaka huu. Wachezaji Enekia Lunyamila na Juliet Shikango ambao wanasakata kabumbu nchini Mexico kwa siku ya jana waliweza kuwasili kwenye kikosi cha timu ya taifa Twiga Stars kwa ajili ya maandalizi. Kocha Bakari Shime atoa neno ambapo kikosi hicho kilielekea katika mji wa Ben Slimane.
Tuliwasili Rabat tangu tarehe 26 na tulikuwa pale kwa ajili ya mchezo wetu wa kirafiki dhidi ya timu ya taifa Morocco ambao ulichezwa tarehe 28, na leo tumekuja rasmi kwenye kambi ambayo tutaitumia kwa ajili ya kujiandaa kwa mashindano ya AFCON. Tumefika hapa asubuhi na tumepumzika, na majira haya ya usiku tumeanza mazoezi rasmi saa 2 usiku kwenye uwanja ambao ni rafiki, ni uwanja nyasi za asili, mazingira mazuri, hali ya hewa jioni na asubuhi ni tofauti. Asubuhi, mchana kuna joto kali, lakini saa hizi kuna baridi kiasi. Kwa hiyo kila kitu kimeenda vizuri. Tumefanya session yetu ya kwanza na session imeenda vizuri. Kwanza ni kwamba ni wachezaji muhimu kwenye kikosi chetu na tuliwakosa kwa sababu ya majukumu ya vilabu vyao. Kwa hiyo wameripoti hapa kambini leo na wameanza mazoezi mepesi leo. Tafsiri yake ni kwamba kikosi kimekamilika kwa 100% kile ambacho tunatarajia kwamba kitaweza kushiriki ama kucheza mashindano haya. Kwa hiyo naamini kuanzia kesho tutakuwa na kikosi kamili ambacho tutaendelea na programu zetu za kuijenga timu yetu kuelekea mechi yetu ya kwanza dhidi ya Mali.
Na kunako taarifa nyingine ni kuhusiana na timu ya taifa ya soka la ufukweni Beach Soccer ambayo inaendelea na maandalizi yake katika uwanja wa JKT Mbweni kujiandaa na michuano ya CECAFA itakayofanyika Mombasa nchini Kenya mwezi Julai. Mchezaji wa timu ya taifa ya soka ufukweni Beach Soccer Zuberi Dabi akizungumza maandalizi yao kuelekea katika baada wakiwa wanajiandaa kuelekea katika michuano ya CECAFA.
Kiukweli maandalizi yetu sisi ni mazuri, wachezaji wana morali, wana hali ya juu sana. Kwa hiyo na imani tutafanya vizuri huko tunapoenda. Hii ni mara yangu ya kwanza, kiukweli sikuwahi kutarajia kucheza mchezo huu, lakini mchezo huu kiukweli naweza kuambia ni mchezo mzuri sana ambao naupenda, na pia moyoni mwangu saizi nafurahi sana kucheza mchezo huu na imani nitafanya vizuri. Matarajio yangu mimi ni kwenda kufanya vizuri tu na kucheza finali inshallah.
Unawaambia nini wachezaji wengine ambao pengine hawajawahi kucheza beach soccer lakini wanatamani kucheza beach soccer?
Ambao wanaohitaji kucheza beach soccer nawaomba yaani kila mtu moyo wake kwanza aulete huku afu aone.
Maana unaweza kumwambia mtu aje lakini akakataa, ila aje kwanza afu aone mwenyewe. Nadhani akianza hata kuja kuacha.
Pengine ni utofauti gani ambao umeuona kutoka kwenye Football 11 na mchezo huu wa beach soccer?
Utofauti hakuna zaidi ya sheria tu basi. Sheria zao ndo tofauti.
Na moja kwa moja tunakuwa pipa hadi kimataifa ambapo shirikisho la soka barani Ulaya UEFA limechelewesha uamuzi wa mustakabali wa klabu ya Crystal Palace kushiriki michuano ya Europa League msimu ujao baada ya Jumamosi ya Juni 28 kutangaza kuwa maamuzi hayo yatafanyika kwa siku ya jana Juni 30. Crystal Palace walifanikiwa kufuzu kushiriki michuano hiyo baada ya kutoa kombe la FA msimu wa mwaka 2024, msimu wa mwaka 2025, lakini nafasi yao ya kuwakilisha England ipo hatarini kwa sababu ya sheria za UEFA, umiliki wa vilabu vingi vinavyozuia timu ambayo inaenda kushiriki UEFA Champions League. Na moja kwa moja tunaenda kwenye taarifa nyingine ambapo mkongwe wa mpira wa kikapu nchini Marekani NBA James Harden mwenye umri wa miaka 35 yuko kwenye makubaliano na timu ya Los Angeles Clippers kuongeza mkataba mpya wa miaka miwili. Star huyo ambaye alishaikuwa MVP wa msimu wa mwaka 2017 2018 na kufanikiwa kutoa ubingwa wa ligi hiyo akiwa na Houston Rockets ambapo mkataba wake ulitamatika msimu uliotamatika. Huyo ni Harden James, mmoja wa wachezaji ambao wanafanya vizuri zaidi kwenye kikosi cha kwenye ligi ya NBA. Na mtazamaji, kwa siku ya leo timu ya Sky Sport ilikuwa na mchezo katika uwanja wa Kilimani ambapo timu ya Sky Sport imeweza kuibuka na ushindi wa bao 2-0 na goli la pili likifungwa na Musa Nangale. Hongera kwa timu ya Sky Sport kwa kuendeleza kufanya vizuri. Huyo ni kocha kama unavyomuona akiwa na bashasha zaidi baada ya timu yake kuweza kufanya vizuri kwenye mchezo wa siku ya hivi leo. Na mtazamaji, na huo ndio mwisho wa habari za michezo na burudani, na kurudisha kwake Mariango Mugeta.
Habari za michezo na burudani.
Kumbuka unatazama Sky TV katika ulimwengu wa habari, na sasa ni wakati wa kuweza kufahamu utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kutoka mamlaka ya hali ya hewa nchini Tanzania, TMA.
Habari za wakati huu na karibu katika utabiri wa hali ya hewa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Kwa usiku wa leo ni matarajio yetu katika maeneo yote hapa nchini yanatarajiwa kuwa makavu. Hali ya ubaridi bado inaonekana kuendelea katika maeneo mengi hapa nchini, huku kiwango cha chini zaidi cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 8 katika mkoa wa Njombe ikifuatana na nyuzi joto 9 katika mkoa wa Mbeya. Na kwa hapo kesho, mifumo ya upepo inaonyesha upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kwa ziwa Victoria, ziwa Rukwa pamoja na ziwa Nyasa, na kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa ziwa Tanganyika. Hali ya ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo hadi mawimbi makubwa kiasi. Kwa ukanda wa pwani ya kaskazini, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa, huku pwani ya kusini upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa. Hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi hadi mawimbi makubwa. Na mamlaka ya hali ya Tanzania inatoa angalizo la matarajio ya vipindi vifupi vya upepo mkali unaofikia kilomita 40 kwa saa katika baadhi ya maeneo ya pwani ya kusini. Watumiaji wa bahari na wakazi mnaokaa pembezoni mwa bahari ni vyema kuchukua hatua stahiki. Mkoa wa Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba, Dar es Salaam pamoja na pwani ikijumlisha visiwa vya Mafia panatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Mkoa wa Mara panatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, ngurumo za radi katika maeneo machache na Na vipindi vya jua, huku maeneo mengine hapa nchini yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi virefu vya jua. Na ufuatao ni utabiri wa hali ya hewa wa siku nne zijazo kwa baadhi ya miji hapa nchini. Dar es Salaam tunatarajia mvua nyepesi pamoja na vipindi vya jua. Dodoma tunatarajia hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi vya jua. Mwanza tunatarajia hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi vya jua. Kilimanjaro tunatarajia hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi vya jua. Mbeya tunatarajia hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi vya jua. Morogoro tunatarajia hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi vya jua. Arusha tunatarajia hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi vya jua. Na mpaka kufikia hapo, kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania hatuna la ziada. Nikuombe tena kesho midani ya nyakati kama hii, na ulikuwa na mimi Mariam Fares.
Naam, utabiri wa hali ya hewa kutoka mamlaka ya hali ya hewa nchini TMA ndio unatufikisha tamati ya ulimwengu wa habari. Tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii, ingia Instagram, Facebook pamoja na YouTube, andika Sky International TV. Kwa niaba ya wote waliohusika katika maandalizi ya ulimwengu wa habari, mimi ni Mariango Mugeta, nikutakie utazamaji mwema.
Sky TV,